Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sometimes huwa wasanii mnaandika ngoma, pengine unakuwa unamdedicate mtu fulani, lakini sisi hatufahamu mpaka baadaye mtuwekee wazi au tufanye interview tukuulize utujibu. Kumbe BILLNASS uliandikiwaga ile Kivuruge ile. Sijui ulimfanyaga nini NANDY, lakini uliandikiwaga, umekuja kutusanua kwenye hii ngoma hii. By the way, alikuambia kwamba alikuandikia wakati anaandika ndio kipindi mmezingwana, ilikuwaje mpaka ikafikia level anaingia studio na kurekodi ngoma kwa ajili yako?
Mimi swali hilo lingeenda upande huo huo. Kwangu mimi it's very clear.
Na wakati unaisikiliza for the first time ilikuwaje? Ulipokeaje kwamba da sasa ndio nimeandikiwa mimi Kivuruge hivi?
Mimi nasema ni swali hilo litupe upande huo huo kama mwenye wimbo wake. Yeah.
Na haukuwahi kumuuliza why so? Kwa nini amekuandikia?
Alafu pale nimesema pakua mangoma bila stand double double, na shangaa mtoto NANDY kusema nenga kivuruge. Sio kuimba nenga kivuruge.
Sasa kusema that means kwenye ile ngoma, si ndio Musa? Kwenye ile ngoma ile ndo kaandika kasema bwana kivuruge na vitu kama hiyo.
Yaani mule mule tu na solo na cholo, uongo.
Unaweza ukawa upo sawa. Unaweza ukawa upo sawa, unaweza ukawa haupo sawa vile vile.
Ibrahim na Ibra.
Yeah.
Siku afu BILLNASS unanikimbiaga sana kwenye mama. By the way, sasa hivi uko na nani? Tunajua Stamina I mean Roma ameoa hapa.
I've been single for a while, ndio maana ndevu zinakuwa kubwa nini kwa sababu nobody, hakuna mtu wa kutekea vitu kama hivi. Kwa hiyo nimekuwa single kwa muda kadhaa, sio?
Kwa muda mrefu.
Yeah.
Na haijawahi kutokea my ex nini kina NANDY unatamani kurudi?
Unaposema my ex kama wapo wengi sawa, lakini
Sasa wengi, kwa sababu last time uliniambia ile ngoma ya labda nizikwe ulimwandikiaga ex.
yeah.
Alikuwepo NANDY. Na wengine ambao waliniambiaga siku ile amekwambia unyoe nini vitu maana hao ni watatu kwa haraka haraka.
Hapana, unachanganya, anaweza kawa sio watatu, sema hizo story unaziweka kama tatu, lakini sawa. Yeah, lazima unapokuwa kwenye mahusiano kuna mwingine anaweza kama anataka kurudi, kuna mwingine it's over, inakuwa when it's done it's done. Kwa hiyo siwezi kuambia nani, lakini wapo ambao wanasumbua kurudi na nini, lakini mimi pia I'm looking forward kuwa na maisha mapya. Yeah, it's 2019, so tunatakiwa kufocus kwenye vitu vipya pia.
Nice. Last time tulikuwa next door, nadhani nilikuuliza hiyo swali ukanikimbia. Hopefully this time hautanikimbia. Lulu Diva alisema ulikuwa unimsumbua, unamtaka kimapenzi. How was it?
Sina mazoea naye ya kiivo wala sijawahi kufanya kitu kama hiko. Nilishangaa sana na ukitaka naweza nikuonyesha message ambazo nilimtumia baada ya kuona hiyo interview. So alizungumza kwa nini alifanya vile. So ni binadamu, unaweza kaelewa.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.